Sema vita viliweza kuanza kwa muda mrefu na hakuna mtu hata mmoja anaweza kukumbuka.
Darkness and fear.
Giza na sheria ilikuwa ikiweza kutisha, ilikaa mpaka wakati wa Barons.
Seven men and
Wanaume saba pamoja na wanawake waliweza kutoa yani kufoji amri ya machafuko.
people flocked to them.
Watu walikimbilia kwa hao raia kwa sababu ya kuweza kupata ulinzi, lakini ulinzi baadaye uligeuka na kuweza kuwa utumwa.
They banished guns.
Walichoma bunduki na kuanza mafunzo ya kijeshi wakitumia lethal fighter ambazo watu waliweza kuitwa clippers.
Nobody is innocent.
Wanasema dunia hii imeweza kutengenezwa na damu,
Badlands.
lakini wanakuambia hakuna mtu hata mmoja ambaye ni mwema hapa. Welcome to the Badland, yani karibu ndani ya ardhi mbaya. Kitu wanakiita Into the Badland katika sehemu ya kwanza hii hapa na The King kama kawaida. Leo tuko na mbabe kati ya wababe, anafahamika vizuri katika Naked Weapon, sehemu ya kwanza aliweza kucheza na Maggie Q akiwa kama officer wa polisi CIA. Ni bwana mdogo anaweza kumuita Danny Wu. Hey, ndani ya picha hii utaweza kumfahamu vizuri. Ni bonge ya series katika series za kibabe, hii hapa ni mojawapo. Lakini katika pita pita yake alikutana na raia wengi sana wameweza kupoteza maisha, ndio maana wanasema kwamba ni ardhi mbaya. Kitu wanakiita Into the Badland na The King Can Kill kama kawaida ndio anakuletea hii hapa. Utaipenda bure bablai. Watoto wadogo waliweza kufa kikatili, ni kitendo ambacho kiliweza kumkera. Yaani watu walikuwa wakiweza kutumia zana za jadi, si kuweza kutumia bunduki tena. Ndio mapigo wanaweza kuita lethal fighter. Mapigo ya mauaji hayo. Kipigo hilo pigo ni kwamba huwezi kupona. Wao wanatumia zana zile za jadi, sio bunduki tena. Lakini vita ni kweli viliweza kuanza muda mrefu na hakuna alikuwa akiweza kutambua. Alijua watu hao lazima watakuwa wameweza kushambulia na watu waliweza kuwashambulia watakuwa wako mbali. Alikamata binocular jicho moja na mbele alifanikiwa kuweza kuona moshi kwenye msitu. Hapo ndipo alipoweza kugundua, kwa sababu watu hao wanafahamu. Walikuwa wafanyakazi pamoja na wasafirishaji, wote waliweza kushambuliwa na kuuawa, hatimaye baadhi ya mali zikawa zimeweza kuchukuliwa. Sasa ni genge la kiuni, watu hao wanajiita nomads. Walishangaa kuweza kuona ugeni uliweza kufika hapa. Jamaa na wasiwasi kwa mwenyewe na bike yake, yuko na bonge ya jambia, spike coat jekundu kubwa kabisa. Hey, Danny Wu, utafahamu jina lake ndani ya picha hii kwa sababu yote ni mwanzo mwanzo katika sehemu ya kwanza. Alitoa panga lake akalihifadhi vizuri pale kulegemeza kwenye pikipiki. Watu wote walimshangaa. Hakuwa na pressure, kaja hapa kwa ajili ya kuuliza.
You lost, stranger?
Mgeni umepotea?
Nomads.
Nomads wameweza kushambulia wasafirishaji, mali kadhaa ziweza kupita. Wameua cogs wote, hawajaacha hata mmoja.
Human cargo.
Sisi hatudili na mizigo ya watu bwana, ndugu yangu. Kilichokuleta hapa ni nini? Anasema wasafirishaji wameweza kutokea ndani ya baronsi yangu. Jamaa akacheka.
Boys.
Hebu mwangalieni jamani vijana. Naona sasa hivi tunayo clipper mmoja anaweza kuishi hapa. Wakacheka.
Don't you dogs usually travel in packs?
Ina maana kwamba alicheka.
What's in the trunk?
Kuna nini kwenye trunk? Hey. Hawakujua wanatafuta balaa. Jamaa akaambia hili swala likuhusu. Ni nje ya biashara yako kabisa. Akatuma kijana mmoja ashambuliwe uawe huyo. Akaja na kipisi ya panga, kitu anafanyiwa inatisha. Ha, cheki mambo hayo. Danny Wu, Into the Badland. Ni season ya kwanza, episode ya kwanza. Anapokea moja. Mingi. Ha. Huyo. Tulia. Moja. Biashara imeisha. Vunja shingo. Wakanyanyuka wengine. Hawazi chochote. Ha. Wataipenda. Twendeni. Awawe. Wakamzunguka mkale kaka kati. Hajashika zana yote mpaka sasa hivi. E bwana. Ha. Yeah. Hapo sasa. Naam. Bosi anashangaa vipi tena? Hapo. Naam. Vunja vunja. Ha. Kuwa kwake kawaida. Juu kutumia hii zana. Tumua namna hii. Pitishia upande wa pili. Yes sir. Ha. Woo. Come on. Bablai.
Unaungua pale pale. I say. Leader akasimama ajaribu moto thubutu yake. Into the Badland katika sehemu ya kwanza ni series ya kibabe kweli. Hapo sasa, kwa heri. Bado itoshi, beba tupa, kutanisha na nguruwe huko. Mchezo ukaishia pale, sekunde kadhaa anasambaratisha raia wote. Sasa anatokea sehemu moja anaweza kuita Baron, yote ikiwa ni kama utangulizi wa moto mkali wa paa, kitu wanakiita Into the Badland Season 1, ikiwa ni katika sehemu ya kwanza. Hapa leo tuko na mkali unaweza kumuita Danny Wu, aliweza kucheza Purple Song, bila kusahau Naked Weapon katika sehemu ya kwanza. Hii ni series kali kabisa, hapana mchezo, sijaonaga season ya kibabe kama hii. Ni ya kwanza kuja mbele yangu, nami naikandamiza kwa sababu naye pia huwezi kupata kuenjoy zaidi. Into the Badland ni ndani ya ardhi mbaya. Baadhi ya sarafu alikutana nazo, hizi sarafu aliweza kuziangalia kidogo, ziliweza kumshangaza kutokana na chapa ilikuwepo hapa, ni kama vile ya kipepe.